We jamani, watu wangu, kupumzika ni mbinguni. Guys, nilikuwa nafikiria like hii maneno ya Kiptum like jana ndio ilikuwa imefika mwisho. 'Cause guys, amekuwa akitrend from date 11 vyenye alipatanga accident. But let me tell you guys, jana ndio alizikwa. Ametrend, ametrend, ametrend. Yani na mambo mingi about my side chick, about nyumba yake, about kifo chake, coach wake, yani ametrend sana. So guys, jana ndio ilikuwa mazishi yake. Alafu kuna huyu msichana side chick mwenye ako na mtoto wake. On Thursday tulisikia alienda kusimamisha mazishi pale Eldoret kwa koti. But koti ikadecline ikasema hapana. 'Cause yeye alikuwa anataka atambulike kama bibi ya Kiptum na mtoto wake pia atambulike na aweze kusaidiwa kama watoto wengine wa Kiptum. We, let me tell you Maina. So venye koti ilidecline, ujue huyu msichana yani alianguka chini, ile nguvu yote ilikuwa nayo, yani alikaa ni kama ameanguka chini. Jana tulimuona pale kwa mazishi. I hope mnaona hii picha yenye iko hapa. Tulimuona pale kwa mazishi na venye alikuwa pale, tulimuona amekaa kwa fence kule. Yani alikuwa anaangalia hivi Kiptum akizikwa akiwa na mtoto wake amemshikilia hivi, anamwangalia, anaangalia hivi kwa fence. Hakuna mtu alimtambua hata mmoja. Hata mmoja. Hey guys, hata mimi yani nilikuwa nasema pia asitambulike, but on the other side niko na ile huruma ya mtoto. Yani watoto huwa innocent. Na venye huyu msichana pia ameshare picha zake wakiwa na Kiptum, pia ameshare picha yake Kiptum akiwa na mtoto wake. Yani hiyo kitu imefanya pia nifikirie huyu mtoto ameachwa aje. Na tena inasemekana kuwa huyu Kiptum alikuwa amedanganya Edna kuwa hana bibi na alikaa na yeye 2 good months ndio akuje kurealize Kiptum alikuwa na bibi. Na cause yani yeye hakuwa na ile nguvu ya kukaa akiwa peke yake, so aliona ni vizuri arudi kwa wazazi wake, akae na wazazi wake until mtoto wake at least akuwe mkubwa. So guys, niko hapa cause mambo imechemuka. Mambo imechemuka. Yani jana nilikuwa nafikiria ni mwisho, but now let me tell you guys, let me tell you Maina, mambo haijafika hapo. So kuna mtu anaitwa Mike Sonko. Mike Sonko amekuja, let me tell you guys, akasema kuwa jana yeye mwenyewe alichelewa na hiyo mazishi, alikuwa aende but aliachwa na ndege. Cause venye aliachwa akifanya nini? Alikuwa anaomba haki ya huyu Edna, alikuwa anaomba haki at least mtoto wake atambulike. Achani niwasomee tu hapa kidogo. Aha, huyu ni Mike Sonko. I was to attend the funeral of the late Kiptum but nilichelewa na ndege. Issue yangu ilikuwa ni kutetea huyo mtoto wake na Edna apate justice, just the way I fought for justice of the late Kibra MP Ken Okoth son, na akalipwa all the benefits na bunge na insurance. Edna Kid should also be a beneficiary kwa pesa na ile nyumba serikali inapeana. In light of the previous advocacy for the late Kibra MP Ken Okoth wife to undergo a DNA test and be recognized by the family alongside her children. I am equally committed to advocating for justice and recognition for the baby mama of our foreign hero, Kelvin Kiptum. I will personally sponsor and support the necessary legal process to ensure that she receives the justice and recognition she deserves from the athletic family. Every individual right and dignity must be upheld, and I am dedicated to seeing that principle realized in this case. This is the late Kiptum with a rigid child, and I have no doubt that if he was arrived today and asked if this is the son, Angekubali. I missed the burial because my flight was delayed. Otherwise ningeombea huyu dem haki mbele ya rais. Huyo ni Mike Sonko anasema angeombea Edna haki mbele ya rais. Lakini let me tell you guys, kuna watu wengi wenye wako pale, wabunge wengi walikuwa pale na hakuna mtu mwenye alikuwa mjasiri wa kufanya kitu kama hiyo Mike Sonko alifanya. Let me tell you. We, guys, mambo imeweza kuchemka. Just let's see maoni za watu kwa watu wenye wanajaribu kuombea huu msichana justice. In one of the group zenye mi huwa nafuata, kuna hii post yenye imewekwa. Tena niwaonyeshe. Ndio hii. Wanasema, "Let's do this, sio kila side chick ni mbaya, let's say justice for this beautiful girl." Aha, kuna mmoja hapa anasema, "Was she justifying when she was mourning for another woman's husband? Najua hata Kiptum akiwa mechi ikitoka dem alishidiria mwenyewe akiscream, 'Choke me babe,' hadi dugu akapiu. Eh, jamani. Aha, justice which toka toa kuma hapa." Mwingine amesema, "Sasa justice hauna, mwenye mzigo alishajipumzisha. Sasa ni baki baki ashikilie majukumu yake. No way. Huyu naye photo." Oh my goodness. Mwingine anasema hivi, ukizaa na mtu mtoto akue mkubwa hivi na ujajitambulisha kwao unatakaje? Alafu huyu Kiptum time aliwin, mbona hawa madem hawakupost? Hata sai amekuwa mkufi ndio wamejileta. Na kuwa hii ni Kikamba. Justice saa ile mondo uli jamani, hiyo hata isomeki. Mwingine amesema siko hapo. Mwingine amesema, "You are alone in this, Madam Sharon. Count me out. What justice? Oh, I don't understand. Kwani leo hamtusi goat wives? They always win. To the fence she belongs." Oh yeah. Kwa yoroje huyo mtoto amesomwa, hakusomwa. Hakusomwa, hakusomwa. Hata kama Mike Sonko anatafuta justice, hakusomwa. Let God, but let me tell you guys, kama huyu tuseme Kiptum alikuwa maskini, huyu msichana hangetokezea. That is it. Kama alikuwa maskini, kama alikuwa mtu mwenye hana kitu, kama alikuwa analala kule kwa barabara, huyu msichana hangetokezea. Hata angetaka mtoto wake ajulikane like alinini. Hii dunia, ai dunia nakwambia, hii dunia iko na vituko. Angetaka hata mtoto wake aitanishwe na yeye. But saa hizi 'cause ako na kitu, she's there. She's there akisema anataka mtoto wake at least aangaliwe, agaiwe kitu. What a waste of sin. Unakuwa side chick na bado hata hukuwekwa poa. Unakuwa side chick na hata hujawekwa vizuri. Hey. Justice for sleeping with another woman's hubby na kuzaa na yeye. Ama justice ni gani? Side chick kuzalia mtu ni upuzi. Ni upuzi. Sina say, may Kiptum soul rest in peace. Mwingine amesema side chick wenzake wafanyeni side chick wenzake muulizieni justice. Sisi goat wife hatuna hiyo time. Huyu ashindwe kabisa, goat wife win. Justice vihidu she. Hakuna justice. This girl is innocent aki. I think alidanganywa na the rate kuwa hana bibi. We mtu azalie bwanangu, lakini ile siku bwanangu atakufa nisione mtu analeta mdomo.
Sijui nilizaa na yeye, sijui ho chenye ulienjoy akiwa hai ndicho utatosheka nacho. Period. My side chick, it's your high time yani. Ha. Maybe Mike Sonko atawini, but sioni. Ai, sasa hiyo sasa kila kitu ishapelekwa kwa bibi. Maybe sasa serikali ijaribu kunini, but kila kitu saa hizi ishakuwa hand over to the wife na pia familia ya Kiptum. I'm saying again, married man belongs to his wife. Side chick ni mtu wa society. Okay, vyenye nimesema ni wa society. Ha? Sasa maybe gava tu imwangalie tu na macho ya huruma, gava tu peke yake, lakini kama gava haitamwangalia hayuko huko. Count me out. Hey, I love the way wamama wamefika huku, we magoat wife wamefika huku. Mwingine amesema justice for what husband snatcher. Eh? Alikuwa Kiptum ako na bibi, just a homebreaker. Akwende huko. Watu wanaishi na watoi more than one na their fathers are living. Wafu walio hai. Sasa mtoi mmoja ndio anakustress, just one kid anakustress. Ai, we msichana na we jiamini. What a justice. Sorry to disappoint you in encouraging a wife who has been in ushago no by the family is the only legit. Ume akiwa watoi wawili tu oye. Kwa Kalenjin, wanasema kwa Kalenjin mtu mwenye tu anajulikana ni just mama mwenye ako ushago. The goat wife. Acheni tuachie hii kitu hapo guys. We nakwambia mambo imechemka. Acheni tuone Mike Sonko vyenye kutaenda ama na yeye. Hiyo story ni rahisi sana ikiishia hapo. Let me tell you guys, ni rahisi sana ikiishia hapo. Vyenye mazishi iliisha, kila kitu imekuwa hand over. Yeah, but sioni like hata hiyo DNA ikifanyiwa, nani who will be there? Who will be there? Hii gava yetu na mnaona kale kanyumba kenye alipewa, eh? But nisiongee sana mambo ya nyumba. Watu wananiambia, "Oh, ebu tuonyeshe yako." So acheni nisiongee, but hata watu wenye huwa wanasaidiana huku kwa mtandao wanafanya, wanaambia watu wachangie watu, si wanajengaga at least nyumba tuzuri tunaonekana ni tuzuri kuliko hiyo. Okay, but anyway, kabla nijenge yangu, acheni nistopishia hapo hiyo story. Nawapenda sana. Thank you so much for watching, liking my video, sharing, commenting. Nawapenda sana. Kama huja subscribe, just do it. Tuonane in the next video. Bye bye, much love.